Bana, kama unavyosikia mzuka huko wa kutosha, yaani leo ni kutesa. Na tayari nikikupatia tu taswira ndani ya studio.
Ni kubaya.
Nadhani nishamhost sana Arrow Bwoy kwa muda, ila sijaona amekuja na mzuka kama mzuka wa leo.
Yes. Yeah. No, leo mambo imebadilika.
Leo umekuja tofauti. Yaani tangu umeingia kwenye studio hujaketi.
Hapa nimesema leo hakuna kuketi. Kuna hii slogan ya mambo imechemka. Hapa sasa haijachemka. Hapa imechemka ikapita kiasi. So tuko vapor point.
Unasema hapo we.
Mambo inapeperuka.
Otherwise vipi lakini karibuni sana, good to see you guys. Furaha sana kumuona Nadia.
Asante.
Vipi unakuwaje mami?
Niko poa. Unaona watu wanasemaga mimi ndo naongea sana.
Hapana, mi naleta tu, mi ni hype man. Unajua amechill.
Watu wanasemaga mimi ndio naongeanga sana.
Unajua hata hivyo
Now you see who's the troublesome one.
unakumbuka hata kuna ngoma fulani ambayo tushaongelea sana hapa.
Eh.
Mamako ni mchapakazi, babako ni mpole sana.
Aha, aliconfess.
Sasa ni hapana.
Ila kama sasa imekuja tofauti. Others vipi lakini mkoje?
Tuko sawa kabisa man, tuko poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu man.
Tuko poa kabisa kabisa ya.
Maisha ya uzazi yakoje, kaa yakoje? Kwa sababu nimeanza kumuona pia ameanza kumtupia tupia kwenye mtandao sasa hizi.
Right now ako sawa, amekuwa. Oh my God, we thank God. Yani the first year ilikuwa ngumu, lakini right now ndio na appreciate motherhood the most. Yani nasema like angekuja hata mapema because it is so beautiful.
Anakuja mapema. Kwani sasa hizi ana umri gani sasa tukiongea?
Ako na 14 months, 1 year 2 months.
14 month. Unasema mwaka wa kwanza ulikuwa ni mgumu sana kwako.
Yes, the first 7 months, 7 8 months.
Kwako wewe kama mama ama nyote kama wazazi?
Kwake haikuwa ngumu.
Unajua pressure ikiingia kwa mtu mmoja automatically utaipata ndugu yangu.
Kwangu ni ah ah. Hakuna, hakuna, hakuna.
Kama mko wazazi, mwenzako akiwa hayuko sawa, hiyo nyumba ikaliki bro.
Ah, ah.
Yeah.
So kama alikuwa anapitia magumu, yani mimi ndo hata ndo nilikuwa naipata times 2.
Unapitia zaidi.
Hakuna.
Yeah.
Mimi ndio mama na mimi ndio napata hiyo the first hand pressure ile ya kuwa mama, alafu kuwa mama, alafu wewe ni mwanamuziki. Unajua kuna tofauti ya kuwa kwenye umaarufu na kuwa mwanamuziki, because being a female artist I have to perform, I have to keep the body image.
It's true. Yeah.
So ilikuwa ni ngumu sana sana.
Umeongelea story ya body image. Nakumbuka kuna time uko pande za Meru pale, uko umeenda kuperform. Baada ya hapo ilikuwa ni story watu wanakutroll kwenye mitandao na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwako unaweza ongeaje, ilikuwaje ile? Sababu ndo first time mom, unaingia stage unapatana kwenye mtandao watu wanandoa na wanakukejeli na vitu vingi kama hivyo. Ilikuwaje kwako kama mara ya kwanza yani?
Actually ilikuwa ni 3 months post kidogo niseme postmortem. Postpartum. Postpartum. So nilikuwa bado yani nanyonyesha, mwili umevimba, nakula sana. So ikabidi I go to Meru for the concert.
Yep.
Halafu what happened ni stylists alikuwa na specific nguo zilikuwa ni hizo.
Stylist.
Ni either that ama nivae t-shirt on stage.
Yeah.
So
Hawa walikuwa pia.
Shida ni mimi naweza sema shida ilikuwa KRG the Don na stylist.
I'm telling you, ni mimi ndio naongea. Hapana.
Walichocha mke wangu panda stage hivyo.
Wacha. Ni mimi ndio najitetea.
Kwanza ile video ya catwalk ilikuwa KRG akamwambia hebu tembea hivi Shemela.
Yeah.
Ndio huyo bibi yangu naye vile vile akaingia kwa hiyo hype. Ta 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 ta.
Yeah, naye naye.
Ngoja nimalize story yangu.
Okay, sawa, maliza.
Story ni ya Nadia, acha tumalizie.
Hawa walikuwa in the room. Nilivaa hiyo nguo nikajiangalia nikawaambia nakaje. Kulikuwa na some makeup artist akacheka.
Hey.
Nikauliza nakaa poa? Alex, uko sawa, uko poa.
Yeah.
Kila mtu around akasema uko poa. Nikatoka KRG akasema uko sawa, kuja tufanye video.
Mambo imechemuka.
Nilitukana, niliambiwa nakaa anaitwa nani ule wa fight? Si Conjestina, ule wa Baby Show, ule wa WWE Baby Show.
Conjestina. Nani ule?
Anaitwa Big Show.
Oh, Big Show.
Oh, kweli wa wrestling yule.
Big Show.
Ule wa wrestling.
Yeah.
Yeah.
So kwenye mtandao imeenda imekuwa hivyo. Uli handle vipi hizo trolls na kejeli kama hizo?
Of course, to some extent nilifeel vibaya, but it's once in a time. Una feeling vibaya maybe the first day.
Yeah.
Yeah.
The second day uko like shauri yenu.
Stylist naye bado mlifanya kazi pamoja ama hapo ndo kazi iliisha?
Yes, shout out to nani, hakuwa nadhani kama I'm that big, so siwezi sema ati ni yeye. Naweza sema tu it's just my body na hakuwa amejua like my body imebadilika kiasi hicho.
So wakati uko kwa ground, alafu pia timings, tulikuwa na so many hiccups. So timings pia tukafanya fitting, lakini vile ukivaa nguo mtu akikuona hauamini kama ni vile ulikuwa umefit mtu.
Yeah.
So siwezi sema ni yeye. Yeah.
Arrow Bwoy, yote mke wako anaongelewa, mama mtoto wako anaongelewa hiyo time. Wewe vipi upande wako? Ama ilikuwa pambana na hali yako mama?
Of course mimi nilimwambia hii ni mali yangu, so wacha waseme, mimi ndo naijua yani.
Uliniambia hivyo kweli?
Mimi ndo najua hii mali yangu, na nikamwambia babe, tuamkie.
Yeye ndo alikuwa anasoma comments anacheka.
Tuamkie. Of course ilikuwa ni funny.
Si funny.
Ilikuwa ni funny the fact that unajua pia tuko tunataka tu achieve look fulani.
Yeah.
Lakini pia kitu kenye tunataka yani watu wajue yani ni
Yes.
Yeah.
pia tulikuwa tunataka hiyo show pia iongelewe. So mavazi pia ilikuwa ikuwe different.
Iongelewe, yeah, true.
Huwezi enda vinormal kama unataka pia kitu yako iongelewe. Sometimes you have to go extra mile kuleta art. Unajua ilikuwa ni art. So lakini mimi ni mtu gym, of course nilimuencourage tuingie gym. Sasa ukimcheki akona Coca-Cola bottle shape.
Yuko vizuri sasa hivi.
Ako sawa kabisa, anapiga zoezi na pia anampatia stress hapa kule.
Kwa hivyo mnapiga zoezi sana.
Unajua stress pia ni zoezi zingine tosha.
Yeah. Tukibaki hapo kwa stress, kuna kipindi fulani kuja ikaonekana kabisa, na nadhani hata mimi na Mwende tushaongelea hapa kwenye hewani.
So yeah.
Kwa nasema hivi Nadia na Arrow Bwoy huenda kawa hata wameachana.
Yes.
Kuna sehemu ishakuja mkajipata mko pamoja tena?
Yeah, tumeachana kweli. Ile si ati nini, be serious ile mbaya sana.
Ile time.
Ile time tuko tumeachana lakini vitu zilikuwa chini ya maji. But ikakuja ikajulikana. But ilikuwa ni ukweli, haikuwa ni kiki, tuliachana ya ukweli.
Mwenye makosa alikuwa nani ndio akapelekea mpaka nyinyi kuachana hiyo time?
Hiyo time ni si wote tulikuwa na makosa.
Asiseme mimi.
Nadia nyoosha maelezo.
Kwanza ndiye alikuwa na makosa, kwa sababu ndiye alifanya ikajulikana tumeachana.
No.
Kwa sababu Nadia ndio yeah.
Si ndio? Mlijua kupitia Nadia, akasema msibook mtu yote, mtu yote jina yake isikue sijui kuwe na Arrow Bwoy na Nadia.
Nadia, yeah. Kila mtu anafanya kazi kivyake.
Kivyake.
Yes.
Sasa hapo tu mtu una sense kuna trouble yani.
Kuna shida.
Lakini ameuliza nani ndio alikuwa amefanya tumekosana?
Kuna trouble in paradise.
Okay, hapo hivyo sidhani kama pia ni point poa ya kuingia. Muhimu ni tulijua makosa. Tulijua makosa na tukarekebisha hiyo makosa, tukarudiana.
Tu, ni, tumia ni.
Ulijua makosa.
Alijua makosa yake, akanitafuta, akapiga magoti. Alisimpa akasema, you know, nakupenda sana.
Mimi.
Napenda mtoto wangu sana. Sitaki mtoto wangu alelewe bila baba.
Safi.
Sasa mimi sitaki mtu mwingine akuje kwa
Oh yes.
You wish, you wish.
maisha ya mtoto wangu.
No, yeye ndo alinitafuta.
Nikasema it's okay, lakini usirudie.
Akaita hadi mamangu kwa sababu nilikuwa nimerusha mkono. So aache hapa kudanganya.
Oh, uko umechoka wewe.
Nilikuwa nimechoka. Afu pia I think ilikuwa tu ni hiyo period ya the transition ya motherhood, alafu kukua pamoja, kuishi pamoja.
Yeah. Yeah.
It was not very easy, lakini nikamsamehea. Lakini next time akirudia itabidi aoe tena.
Kwa hivyo ajue ushaambiwa mwanangu.
No, I think hii ngoma tumetoa inaitwa Minawe na address kila kitu.
Safi.
Kama mnapendana mtapigana, lakini kama mnapendana ya ukweli, aim ni mtaachana.
Safi.
Mtakosana, mletane juu kiasi, but at the end of the day goal yenu inakuwa kubwa sana kuliko your different goals. Mnakuja pamoja, mnaisukuma.
Labda tu ni swali ambalo litakuwa lipo nje kidogo, lakini kati yenu amko kwenye mahusiano, nyinyi wapenzi mnafanya kazi pamoja.
Yes. Yes.
Hivi mkikosana nani waga wa kwanza kushuka chini kutaka kusuluhisha mambo?
Mimi. Lakini kiukweli ni mimi.
Ni Arrow Bwoy.
You know, mi hushuka. Nani anapanda sana, mi hushuka. Mi hushuka of course. Kati yangu mi naye mi hushuka sana. Juu mi najua kwenye naenda, unajua. Mi ni mtu nataka family, unajua.
Yeah.
Na huwa sitamani niruke from one girl to another. Unajua nikijipata nimeruka hivyo itakuwa tu yani ni bahati mbaya, lakini kwangu yani mimi
Bahati mbaya.
itakuwa tu ni shetani yani.
Ananifanya kama Anidibi na Two-Face.
Itakuwa tu ni shetani imenirusha huko.
We, ati bahati mbaya.
So mushuka nasema no. I think there is no better other person mwenye ako huko nje kuliko mwenye niko naye.
Hizi mistakes tunafanya hapa kule, acha turekebishe tukizidi.
Before uingie kwenye mambo na family, mi nikimjua Arrow Bwoy, nilikuwa namjua Arrow Bwoy yuko na gengi Utembe, kina nani wale, ilikuwa ni mara nyingi hata kutembea unatembea nao, lakini saa hizi hata post zenyewe nitakuona labda kama uko na Nadia, labda uko na mtoto wako, yani kuna rende fulani siku hizi sioni.
Yeah. Yeah, man.
Kwa family imeendeka imekubadilisha kiasi gani haswa?
Wasichana wakiingia kwa gang imeisha, unajua? Yo, acha tu niseme tu ukweli. Family kishaingia sometimes, priorities zinaanza kubadilika.
Kubadilika.
Unajua time ulikuwa una spend na maboy sana, inabidi tena kwanza spend na mtoto wako na bibi yako.
Yeah.
So si ati tumekosana, ni ile tu nimemaximize hii side nyingine, lakini bado na balance. So Utembe bado iko. Utembe ni crew, ni kampuni ya kibiashara na haiwezi anguka hivi karibuni.
Yep. Yani akuja akasema kuwa mlikuwa mnafanya naye kazi, lakini akasema saizi amejitoa, amefika sehemu fulani ambapo anaweza jisimamia yeye kama msanii.
Yes. Yeah. Yeah.
Ina maana kuwa mfanyi naye kazi tena kama Utembe.
Yani tulibadilisha mkataba.
Yep.
Ya mkataba yenye mimi nilikuwa naweka input kwa brand yake yote.
Yeah.
Ikabadilika ikakuwa yeye aweke input kwa brand yake. So tulibadilisha mkataba, lakini kimkataba bado ako Utembe, but anashughulika na biashara yake. Si tunafanya distribution.
Oh. Safi. Latino alikuja hapa tukaja tukamwachia msanii wa kwanza kumanejiwa na lebo ya Nadia. Baada hapo hajamsikia tena Latino.
Tulikuwa tupo watu kama wawili.
Yeah.
Mmoja alikuwa ni mfadhili chini ya maji, lakini kukaja kukakuwa na issue kidogo. Yupo under sevens, lakini tulikuwa tuna sort mambo ya kwa sababu ilikuwa ni contract, tulikuwa wawili.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa watu wawili ambao tuna manage.
Manage la Latino sasa.
Lakini kwa kuja kukakuwa na issue kidogo, ndo tulikuwa tuna sort, lakini ana EP yake na drop after hii EP.
Sevens ni nani? Ni yako ama ni bado ni ama ni ya wewe na huyo mfadhili?
Ni yangu. Ni yangu peke yangu. Yes, yeah.
Aha. So
Ilikuwa ni mtu amesema kwamba atawekeza kwa brand ya Latino.
aha.
Lakini kukaja kukakuwa na issues 1 2 3.
Kwa msanii kumanage msanii mwingine, hii biashara ikoje? Kwa sababu kuna wale ambao tumeona wamemanage wakafanikiwa, kuna wale wanamanage inafika mahali inakuwa ai, wewe acha nikuachie uende ufanye shughuli zako.
No, I think inakuaga ni unamtoa mtu, anaweza akajisimamia, anaenda. Yaani kwe watu waseme kwamba one day kwamba ushai bless kazi ya mtu.
Aha.
So haikuagi ati unataka ku-own mtu ukae na yeye forever.
Aha.
No.
Kwa sababu shaona zingine na sitaogopa kusema kama ya Wasafi. Ushaona baadhi ya wasanii wengi wanafanya pale, wakitoka kunakuwa na kuvutana, au kuna hela fulani unafaa ulipe, ndo tukuachie uende.
Yeah. Yeah.
Sevens vipi kwa mfano msanii kama Latino, kwa sababu ni msanii anakuja vizuri, Shem host hapa na unaona tu ni mtu ambaye yuko na potential ya kuja kwa msanii mkubwa.
Yeah. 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 Yeah.
Je, Sevens ikoje? Tunafanya kazi na wewe, ikifikia time ya kwenda wewe enda, ama kuna clause zingine ambazo zipo wazi?
Siwezi get into details za contract, lakini mostly huwa ni ukifika level ya kujisimamia, we unaweza enda. Unajua sometimes pia inakuwa ni wewe umechukua pesa zako, umechukua jina lako, kwa sababu watu wananilipa collaboration.
Yep.
Watu wanalipa tuseme kama Arrow Bwoy collaborations. Hiyo ni collaborations ambazo unampa mtu for free.
True.
Unaelewa? Hiyo ni rate.
Yep.
So kuna vitu ambavyo umewekeza, inabidi kama unatoka kutoka before the contract ishe, inabidi unalipa.
All right.
Ni kibiashara, mtu amesoma contract, umeambiwa tafuta lawyer, someni contract pamoja, kama huipendi usikuwe signed, kama unapenda kuwa signed. Yeah.
Safi. Umeongelea kwanza story ya kolabo. Unasema kwa mtu kufanya kolabo na wewe kuna wale ambao unawalipisha.
Yeah.
Hivi kitaka kufanya kolabo na Nadia, ni hela ngapi nahitaji kama msanii?
Ina depend. Kama uko independent around $15,000.
Aha.
Kama ni record label imeni approach 25,000.
Arrow Bwoy vipi upande wako?
Mimi
Unalipisha ngapi mwanangu ndo kolabo hiyo?
sipendi kuongelea hela sana. Lakini ukisikia yani hela tunapiga kubwa. Lakini pia nalingana na vibes. Mi kwanza ni vibes zinanibeba.
Aha. Yep.
Unaweza kuja na hata $30,000 na kama uko chini, nitasamea pesa zako tu.
Unaona, lakini kama Nitaacha tu pesa.
Utaacha pesa? Uongo.
Hakuna haja nifanye na wewe na nikudanganye.
Nadia.
Nakujua unadanganya.
Hapana, nitaacha pesa mimi.
Anadanganya.
Miela nitaacha. So kama uko sawa, yani umejiamini na vibe yako inagusa, imenigusa.
Yeah.
Imagine hata naweza ingia for free. Naweza ingia tu for free. Lakini simaanishi napiga collab for free.
Sa.
Ni ukuwe tu yani msanii mwenye pia unajitambua. Cause huwa inanijenga sana ukifanya na mtu collab uone amefika next level. Yani uko kwa safari yake ya success. Yani uwe na bamba sana uko yani kwa hiyo safari mtu akisucceed eti wakitaja watu wenye wamemsaidia uko miongoni mwao, yani uwe na bamba zaidi.
Bamba. Safi.
Lakini acha nikwambie, wasanii huwa hawasemi nani alinisaidia. Taja mmoja.
Tenda, tenda, tenda mema nenda za.
Hakuna. Ni poa, lakini nakujua uifanyi for free.
Kuna ile collab labda ushaipatia mtu ya bure kabisa lakini ukaja ukajutia baadaye, mbona nilifanya nani kama nili waste time yangu, creativity yangu.
No, cause before ifike hapo nimekusikiza kwanza na nimesikiza vibe.
Yeah.
So collab ngoma yote nafanya na mtu yani ni yenyewe, yani si ngoma ati ya kubahatisha. Najua hiyo ni ngoma ya kuenda. Cause hata ukiresearch ngoma zote zenye Arrow Bwoy ako ndani ni moto. Nimefanya na upcoming kutoka kwa wasanii kama nilianza na Jovio ile time yenye alikuwa anawaka.
Yeah.
Lakini hakuwa ameshika sana.
Yep.
Nikampe collab akapenya. Nikafanya Sudi Boy ile twende nalo ikawaka. Nani mwingine nimefanya na Umu UG inaitwa anaitwaje huyu Jackie Chandiru ikawaka. Nikafanya na Nadia.
Ikawaka.
By the way, ndo nimeleta Nadia kwa industry.
Akwa hapa tuambie.
Collabo kubwa.
Uongo.
Radio Love.
Ulikuwa
Yeah, Radio Love kuja ikaenda.
Alikuwa na struggle kabisa, msanii alikuwa Maseno kabisa, alikuwa msanii amepiga vumbi kutoka ushago.
wewe ndio umenileta kwa industry.
Nikampolish nikasema huu acha wake.
Kwa hivyo hapo ndo ilianzia, kwa hivyo.
Unaona kwenye yako sasa. She's chilling with big boys.
Hapo ndo ilianzia.
Hajanitoa, lakini tuseme tu ilikuwa ngoma nzuri.
Ilikuwa ngoma nzuri na she's alikuwa moto. Nilisikia hivi alituma ngoma ngapi?
Yeah, tatu.
3.
Mbili.
Nikasikia nikajua wa huyu ni stima.
Na yote mko nyinyi wapenzi ama kabla mapenzi kwa
Hapana.
Hata hakuwa
jawa?
Bado.
type yangu.
Sasa
Oh, yote mko type yako.
Arrow Bwoy hajai kuwa type yangu. Kipindi tunaanza hakuwa type yangu.
Kwani ifike wapi ndo akaanza kuwa type yako?
sikia mtu mwenye aliconfess, mwenye akasema alikuwa crush wangu yani.
Alikuwa na simp. Mimi nikasema so hapana.
Sawa. Maana tuko nao power couple ndani ya mjengo na mwingine Nadia naye Arrow Bwoy, ambao kikubwa leo pia wamekuja kuachia album anio EP yao ngoma 4 unakuwa unasikia kwa mara ya kwanza na story mingi tunasikia jinsi ukisikia hivyo unajua mapenzi yako kwenye studio unasikia.
Yes.
Hivi Nadia, nikikuhitaji kwenye show, tulikuwa tunapiga story hapa juzi na Mheshimiwa Jagwa na akawa anasema yeye hata saa zingine waga anafanya bure shows. Saa lakini tumeona wasanii wengi wanatoa rate card zao, anasema ukitaka kuniita kwenye klabu unataka kiwango fulani cha pesa, ukiniita kwenye concert unataka kiwango fulani cha pesa. Upande wako Nadia, nikikuhitaji kwenye shows, seme labda tuongelee tu show concert, namtaka Nadia aje perform.
Ina depend. Rate card huwa number one si poa kuiweka kwenye mtandao kwa sababu clients wapo tofauti.
True.
So ina depend mtu anatuma email ama anatuma kitu anahitaji. Inaweza kuwa maybe ni gathering ya watu 100, ni private. Unaweza ambia mtu ambaye anaweza kulipa milioni 200 ama 300.
Yeah, true.
So ina depend ni nani. Lakini pia tuko na rate card yetu ambayo ipo, ambayo kisisi hatupendi kuiweka huko.
Yenu wewe na Arrow Bwoy?
Kila mtu ni msanii kivyake, ana watu wake na watu wangu.
Oh.
So ni
Red card ni ile nipigia tuwezi kosana.
hapana, nina rate card ambayo imetengenezwa. It's just that hatuwezi iweka huko nje.
Wasanii wa Kenya tunawajua. Wewe ni cheki bro, hatuwezi kosana.
Wewe pigie tu atakosana Clemo.
Pigia manager. Atakupeleka fiti.
Wewe.
We.
Hatari.
Niruhusu mimi nikawie kidogo.
Kwa nyumba mnakaa hivyo hivyo ama inakuwaje? Ama ni studio tu?
Bro.
Sababu Jamani, niwapatie tu taswira, picha kamili.
Kazi Kazi kiita.
Yaani tangu hizi ngoma nne zimeanza kuchezwa, kiukweli kabisa hawajakaa chini.
Ndio hivyo.
Hawajaketi chini. Ni kudance.
Utakaje chini bro? Yaani ni vibes, vibes, vibes.
Nyumbani vipi lakini mkiwa nyumbani ama nyumbani mambo ni tofauti na hii vibe ambayo naiona hapa?
Nyumbani tunaweza kaa hata wiki moja hatuongeleshani. Hatuambiane tu kweli. Kuna tu time kananuka, yani inakuwa tu ukiona mwenzako anapita unakoza, hii ni nini tena? Ya, lakini unajua kazi ikishaita,
Imeita.
shughuli ingine ile baadaye, haya tugombane.
Yeah.
Mimi sina uadui na pesa. Au sio? Ama una adui na pesa babe?
No, sina uadui na pesa.
Yes.
Hivi mkiwa nyumbani mmeitana jina gani?
Unaniitangaje?
Babe. Ama nafaa kukuitaje?
Bana, umesikia ni EP inaitwa Love and Vibes.
Love and Vibes manze.
EP, ni EP hiyo jamani, ngoma nne.
EP mpya hatari sana, ngoma ine tu kwa tunataka tuwapatie ngoma mob. Tunawarushia kwanza hizi nne.
Wanasema uko unataka kutupatia ngoma moja, kumaanisha kuna ngoma zingine nyingi ambazo umefanya pamoja.
Haziwezi isha. Haziwezi isha hapa cause chemistry mi na Nadia inakuanga ni natural, ni tight.
Mna studio nyumbani ama?
Tuna studio nyumbani, kuna studio ofisini.
Yep.
Studio iko kila mahali yani. Tukiwa kwa gari bado tu tunacheza ma instrumental.
Okay.
So ni rahisi sana si kuwapatia hata album hata 20.
Mbona sasa tumeamua kuanza na EP?
Of course ni vizuri kama una cross river, una test maji na mguu.
Kunaendaje kwanza?
Kunaendaje? Huwezi weka zote. So acha tuwa nini? After hii EP kama imefanya vizuri, tutembee kwa watu, tuwalete mziki karibu, tu perform because you know it's been a long time tuja perform pia pamoja.
Yep.
So tunataka pia kupanga tour ya
Kwa sababu kuja mkaendaje tu pamoja Mamtoni.
Yes. Like, tour tulienda lakini most of the time hatukuwa tuna perform. Alikuwa ana perform different city, mi niko different city. So sahi tukishamsha ikoza hatukuwa pia na ngoma mo pamoja vile.
Oh. Yep.
Yeah.
All right. Love and Vibes. Idea nani hiyo? Ama mbona kwanza Love and Vibes?
Yeah, babe unaweza ingia kati nisiongee sana jamani.
Leo amejua nani huwa anaongea sana kati ya sisi wawili. Mi ndio mpole. Anyway, Love and Vibes ilikuwa yani na describe tu relationship yetu. For as much as tunapendana, huwa tuna vibe sana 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 sana. Tunapenda kujokiana, ku have fun. So inakuwa tu ni around just love and vibes. Isikuwe tu mapenzi sana, inabo.
Sana.
So ikikuwa tu love na pia unaweka sprinkle of vibes, inakuwa poa.
Yeah. Vibes, mambo yanakuwa yanadipa.
Yeah.
Bwana, kazi ishatoka Love and Vibes.
Yes.
Wanaipata wapi saizi?
Love and Vibes iko kila mahali manze. Iko Spotify, iTunes, Boomplay, YouTube. Ni ngoma nne moto sana.
Yep.
Video imeshatoka ya ngoma lead single inaitwa Minawe, iko YouTube kwa account ya Nadia Mukami.
Yeah.
So ukipitia Instagram
Vile nimeona pale mwanangu umechoma, umeenda umeangusha wallet kuna details zako zote.
ndio manze nimejaribu hata pia mi kuiba manze. Ndio ukiangalia hiyo video vizuri huko mbele itakwambia crime doesn't pay.
Yeah. So.
Hata kama love is an amazing thing, msiungane juu ya mapenzi ama mmesota mnataka kuchange life yenu, mwende kuterrorize mahali, you will end up crying.
Yeah.
Kama saa hiyo mimi nilienda ndani, my wife huyo akapata mtu akaendelea.
Nikapata mtu.
So nitarudi tena nikitoka jela tuwapatie hiyo sinema.
Safi. Next, tumemeshachia hii. Kinachofuata kitu gani? Ni album ama sasa hivi sasa pia tutasikia kazi kutoka kwa kila mmoja kutoka kwenu?
I think pia ni kitu ambacho tulikuwa tumedecide kila tufanye kwanza project kwa wawili, afu kila mtu afanye mambo yake, kuliko mtu anatoa project tunafanya pamoja.
Mambo yake ya.
So it's just tufanye project yetu pamoja, then sasa from here kimimi nina album pia inakuja ya ambayo nimekuwa nikisema for a long time, but finally yani album iko hapa inakuja.
Yeah. Iko tayari.
Yes, iko tayari.
All right.
Yeah.
Kwa hivyo watu wategeni, time itakuwa ina drop.
Yes.
Safi bwana. Mimi nasema shukrani sana jamaa kwa kuja. Takia kila laheri. Labda la mwisho kwa mafans wenu ambao wanasikia, mnaambiaje tukimalizia?
Asante sana man. Mimi naweza sema kwanza man, nilipigia Mwende leo akasema skip poa. Mwende, we wish you all the best, no, you're the queen kama kawaida, upone haraka manze, tunakuhitaji.
Quick recovery.
Mafans asanteni sana kwa kusupport Arrow Bwoy kama msanii. Shukran kwa love mmekuwa mkitushow. So hii tumeachia Love and Vibes, iko kila mahali, support.
Nifuate Instagram kama Arrow Bwoy, YouTube niko pale kama Arrow Bwoy, ukiingia Facebook Arrow Bwoy KE, TikTok Arrow Bwoy. So kila mahali yani. So vibe zote zenye mnataka mtazipata hapo, and big up to Radio Maisha.
Safi. Bwana, shukrani. Unasemaje?
Maybe naweza nikawambia asanteni sana. Please make sure you run up. Msikize nyimbo ziko nne, ziko kali sana. Stream, stream, stream. Apart from kuwatch YouTube, na make sure mna stream kwenye Spotify, Boomplay, Tidal, Audiomack. Links ziko kwenye social media pages zetu. Quick Recovery Mwende, na asanteni sana guys for tuning in.
Wagwan.
Mbarikiwe.
Safi.